Like you.
Hatimaye tuko na mkale unaweza kumuita Salumu Mpole Studio pale Singida. Anakwambia ni vunja vunja bei pale Singida nzima. Hii hapa ni final HE Man 2, mtetezi wa wanyonge. Unajipatia movie na zote kutoka kwa DJ Makini, akiwemo DJ Murphy, Msati DJ, Omidi, Six Finger, Brighton Kicha, Young Murphy na The King Ankili Alidi kama kawaida. Ni Salumu Mpole Studio wa pale Singida. Memory card, flash disk pia zinapatikana, DVD empty na vitu kibao. Ni pale Majengo sokoni Singida mjini ndiko mahali anapoweza kupatikana. Namba ndio hizo hapo, mpigie simu kupata huduma safi. Tusonge mbele. Ni katika final HE Man 2.
老三。
Hausan binti alimuita, alimwambia kuwa makini na kazi njema. Kavutiwa na mtaalamu kama alivyo, umaskini wake angali hilo, bali upendo wa dhati na kujali. Moyo wake hapa ndio umeweza kupenda. Lakini binti wakati anasonga mbele, kuna gari inamfuatilia wakati anaelekea katika parking. Habari za asubuhi. Ah, huyu vipi? Ni makelele tu. Hausani. Binti ghafla anataitua pale pale. Kazimishwa gari. Kiduku anamteka. Zomeshwa kwenye gari, watu wanatambaa naye. Kakako si polisi? Tutajua. Fu anatumia nafasi kwa sababu ya kuhakikisha kwamba anampata mdogo wake. Lakini kumbuka ni gaidi na polisi hayuko tayari kuweza kumtoa gaidi au escape kuendelea kusababisha matatizo kwenye jamii. Begi ya pesa iko pale. Alafu ni kwamba sio mbali hospitali, ni kwamba wanaiona katika jengo ile kwepo. Ah, inanga mbona babu kubwa hii? Kiduku akicheki huu mkufu wa binti, mbona babu kubwa? Lakini kumbuka alipewa zawadi na Husani. Na Husani alishaweza kuwapa yeyote atakayemgusa huyu binti amekufa. Sasa kaja huku ni quick self, wale delivery. Kaleta mzigo anagonga hapa. Wewe una shida gani hapo?
也黑社会的还纹着蜡笔小新呢。
Mwenye nyumba nimemkuta kuna mzigo wake hapa. Mwamba anaangalia ndugu yake yule pale. Bado azidi kuweza kufanya matibabu. Jamaa anachamba koo. Binti akachomoa simu taratibu kufanya mpango wa mataratibu za kuweza kupiga simu apate msaada.
不就份离婚协议书吗？
Nishakusi mara ngapi jamaa wangu kwamba vitu kama hivi huna haja ya kuweza kuniletea hapa. Maana naona kama usumbufu. Mjomba akachukua na ule mkufu wa binti akawa ameweza kuutinga. Kumbe ajui mwenyewe mkufu ni nani.
请出示你的证件。
Simu inaita, simu yenyewe kaweka nyimbo ya taifa.
我是老三。
Halo, ni Husani hapa. Binti nisaidie.
小慧，你怎么了？
Kuna shida gani?
小慧，
Anamuita binti.
哎，
Kuna tatizo?
黑，什么黑？黑什么？你哪儿黑？
Uko wapi?
小慧，你什么碰到坏了？
Nauliza nini?
你告诉我，我去哪儿救你？我等你来救。
Anambia sikiliza, unampenda sana eh?
我告诉你，
Wewe ni nani? Unataka kufa?
我让你死的不痛快。
Na kwa ukamata nitakuua kama wewe mwanamke akiweza kudhurika umekufa. Kachanganyikiwa. Wanatafuta balaa. Chana chana masuala ya delivery akaamua kuachana naye siku hiyo hiyo saa hiyo hiyo.
什么黑？
Kazi ni moja ya kuweza kumtafuta mpenzi wake. Aligundua kwamba ametekwa. Sasa simu itakuwa imeweza kupigwa wapi? Hiyo ni kasheshe, ni masuala tena mtandao. Kaka mtu anapigiwa simu.
警察，你
Fu. Habari mzee.
只要抓罪犯，
Nadhani muda mrefu sana. Na unashangaa inakuwaje nimeweza kupata namba yako, lakini nafikiri kabisa kwamba kukupigia simu hii unajua ni nini cha thamani nilichokuwa nacho kwangu ambacho kina thamani kubwa sana kwako.
因为我一向就可以杀他。
Anaambia unapoweza kugusa ni kubaya.
我弟就是。
Ukimtaka dada yako akiwa hai. Mheshimiwa, kuna ujumbe. Toka, toka, toka.
单独抓我吧。
Wewe unataka kufa? Utashangaa mheshimiwa, vipi bwana, piga kelele. Ukimtaka dada yako akiwa hai, niletee ndugu yangu akiwa salama. Sijui utakachoweza ukifanya ni nini. Sijui utaongea nini na maofisa wako uweze kumtoa hapo hospitali. Utamleta mahali nitakapoweza kuambia ili kufanya mabadilishano. Kwa hiyo akampa siku ya kuweza kudiscuss atafanya nini. Amlete ndugu yake ampate dada yake akiwa hai. La sivyo dada yake amekufa. Kampa siku moja. Sasa Hausan yuko zake bafuni anasema, cha kwanza
这一定
aliyemkamata mhalifu yoyote
继续成功。
kwa kosa la kumkamata mpenzi wake amekufa. Jamaa aliogopa, anajua kaambiwa yeye. Kosa moja litapelekea wengi kuumia. Yaani kosa kumkamata huyo binti, hakuna atakayepona. Hiyo ni torati ya Kijeda, kosa moja
智慧的智，
wamekufa. Hiyo ni sheria ya kijeshi. Sheria hiyo ni ya kwake mwenyewe. Msako unaanza mtatu mtaa, napiga ukunga. Nani kamkamata huyo mwanamke? Watu wanacheka, wanaona vipi huyu? Ewe shujaa, mbona kelele kelele? Tatizo nini?
你到底想干什么？老弟弟，
Ofisa akawa anapitia ile sauti kwa sababu alirekodi. Kuisachi mawasiliano ilitokea wapi, na hapo atagundua kwamba huyu jamaa aliongelea wapi na ile simu. Kwa hiyo akagundua katika jengo fulani haliko mbali na hapo mtaani. Kama akifuatilia kwa makini anaweza akagundua dada yake ni sehemu gani alipo. Jamaa akawa anaangalia picha, aligundua kwamba mwanamke ana mahusiano na House, yani mtu ambaye alisababisha akaweza kupelekwa ndani. Hilo haliwezi kumsumbua.
这种傻子
Baba anajiweka fresh tu.
不再捣乱。
Anaambia huyu mpumbavu tukiweza kumtumia at least anawezekana kuweza kutusaidia. Sasa ni kwenye kivuko, jamaa kamkosa tena na gari. Wewe mpumbavu, akashamsahau. Unataka kufa? Unapita barabarani huoni?
你不认识我？
Kazimwa tena gari. Na jamaa aliambiwa asivute sigara, bado anavuta kaonekana. Mpuzi. Nilikwambiaje usivute nini? Sigara. Tafuna. Tafuna baba. Yote. Mpaka mtu atafuna. Kwambia mpaka chocolate hajafungua na tafuna hivyo hivyo. Anaogopeka kaa sumu hapo rodi. We, adhabu yake si mchezo. Anapiga. Kamwona ule mwizi anaibaka kwenye magari. Akaonekana akakimbia. Taeleza huyu. Kuja hapa. Sasa si kwamba amekamatwa kwa sababu ya wizi. Si mwizi unajuana na wauni wengi. Zungumza. Wauni wanapatikana wapi? Yaani anataka kudili na wauni wote. Mmoja hapo atakuwa anajua mpenzi wake sehemu gani alipo. Baba, mimi sio muuni, mimi mwizi. Sema! Wapi wanapatikana kwenye? Inabidi azungumze tu. Kutaja hata wauni asiweza kuwafahamu. Kule. Kule ndo wanapatikana. Haya, vaa miwani yako kamgeuzia. Asante. Ha! Huyu jamaa mbona atatutoa roho safari? Sasa mimi nakosa gani? Wauni wanapatikana hiyo sehemu ni kuna bafu za kukodisha hapa. Polisi wanafuatilia kwa karibu kwa sababu na wenyewe wako target sana na wauni wote. Kina Dalo wako nje. Baba kaja. Hizo bafu za kukodisha wauni wanapokaa naye akaingia huko huko.
我
Hawa watu wanaoga wapi? Umekuja kulipia na unataka kuoga, huwezi enda na nguo.
那您再考虑考虑。
Jaja kuoga hapa. Sasa umekuja kufanya nini? Si unaona watu wote wanaingiaje kule? Ah, kwa hiyo shida taulo ngoja.
下得来。
Akaja na silaha yake ya kutolea adhabu. Ah, atampa habari mpenzi wake kwa usikina chochote. Lakini hawa wahalifu watapenda.
谁是黑社会？
Piga ukunga wa hatari, anamuulizia mpenzi wake, nani aliyekuwa na mwanamke wangu? Anaambia mpumbavu, kuna wanawake hapa ndani. Aleta ujinga eh. Hajauliza, ni kipondo. Nauliza swali, nataka kujibu swali. Wameshiba, kwani anaogopa mtu? Chapa. Baba.
Kipigo huyo jamaa usiombe. Tandika. Kaja kibonge mmoja. Halo. Mbona alijuta kilichomleta nini? Alikula chuma.
找我？
We, unakuja kupigia kelele watu hapa hivi unatuona sisi ni watoto wenzako nini wewe?
好多年都那理由是谁？
Eh? Huyu ana bahati. Baba. Nauliza mpenzi wangu yuko wapi? Baba sijui. Yuye. Ni ngeu tu. Polisi wanafika. Yuko uchi.
为啥？人是来了，对不？
Kaona pia ni jambo la heri kwa sababu wahalifu walikuwa wanatafuta, pia imekuwa ni rahisi kuweza kuwapata. Ofisa baada ya kuweza kufanya upelelezi aligundua jengo lenyewe mawasiliano wakati simu ya mwisho anaongea nafuu ilikuwa ni katika haya maeneo. Inabidi kuweza kwenda kitaratibu kwa sababu dada yake kashikiliwa. Kwa alikuja kimya kimya, akiamini hapa kwenye ile jengo huenda dada yake atakuwepo. Jamaa kasanuka, toka nayo binti hapo. Yaani binti ondolewe pale afichwe. Pelekwe sehemu nyingine maana kaka kafika hapa. Sasa inaweza ikawa ni shida. Wanampimia tu. Kaa vizuri. Huyu kiduku analeta shida, kashamtamani mtoto wa kike. Kimwamba kumshikilia binti ni kwa sababu kumpata mdogo wake. Pesa kweli kapita nao, lakini hawezi kuondoka bila mdogo wake.
我在7号。
Hata kama ni kufa utamuua tu, lakini lazima kumpata mdogo wake.
刚才高拱桥的行动，
Mawasiliano yanazidi kuweza kutembea. Chenga anazidi kuweza kuwasiliana na askari wa polisi wengine.
那个老三，
Kama kuna chochote ambacho atakuwa ameweza kukiona, basi atoe signal.
他不对，把人抓了。
Sababu polisi wengine pia wako nje kwa sababu ya kuweza kumsaidia.
来过来，
Binti akachomoka anataka kukimbia, jamaa akamstopisha. Nataka kutuletea shida, kuja huku.
安队，
Ndio akina Dalo walikuwepo, wako mbali, wako nje. Sasa wamekuja na Usani. Usani anapiga kelele, "Nyoa pumbavu! Kumkamata mwanamke tawakosti nawaambia." Sasa kupiga kelele ni kwamba gaidi hata kama alikuwa atambui chochote tayari ushaweza kumsanua. Chenge akarudi.
队长，
Hivyo kama kaka, ni kazi gani unaweza kuifanya? Hujali chochote kuhusiana na dada yako?
不会害了小
Nini watu wao wanacheza ukihitaji mpaka waweze kumkamata dada yako? Anaambia najua kazi yangu naweza kuifanya. Na kazi ya polisi hatuendi hivyo.
回去。
Kama nitaenda pupa kama unavyoweza kwenda, ina maana kwamba nitampoteza dada yangu na siko tayari.
我跟小
Anaambia acha upumbavu. Kwa hiyo tuendelea kuweza kukaa kimya, unajua uko alipo anateseka kiasi gani?
我告诉你，
Sasa kama wameshindwa kuweza kufanya hii kazi, mimi nitaifanya mwenyewe. Haijalishi kwamba wewe ni kaka yake, haijalishi wewe ni polisi. Sheria yako iko tofauti. Hawa ni wahalifu, na kama ni wahalifu, adhabu yao ni moja tu. Waadhibiwe kifo. Unaongea nini wewe? Naongea nao naenda wapi?
我应该去哪儿？
Ina maana kwamba unielewi ninachoweza kusema?
你有完没有？
Ase, jiheshimu. Jiheshimu ndo nini? Kaanza kuleteana na mwanashemeji. Kuna cha shemeji hapa. Nimekwambia kuwa mpole.
就凭你，
Tulia, kuwa mpole, tunafanya kazi yetu. Hataki kuelewa hilo. Mpambano kaanza pale. Aona kama kaka mtu anapoteza muda. Sasa Cheng sio mzembe. Ausani ni mbishi. Akubali kushinda, utampiga umuue. Lakini atabaki na wewe mpaka mwisho. Hii wanaita HE Man2. Kimya. Watauana hawa. Lakini sehemu walipofika ni sehemu sahihi. Utulivu ndio ulikopo sifuri. Labda wangefanikiwa kuweza kuwaona watu hao.
Tulia nimekwambia. Haiwezekani. Anaita jina la binti tu. Kuwa mpole, utasababisha huyo binti aweze kufa sasa.
我爱小慧，
Kwa nini wamteke?
我爱她。
Kwa nini? Alikuwa akiongea kwa uchungu. Chai. Ana staili za ajabu jamaa. Binti alizimia. Lakini sauti ya jamaa alivyokuwa akiweza kulalamika yote alisikia. Maana alizibwa pumzi mpaka akazimia. Ogopa wamepigana mpaka wako hoi, wanaangaliana tu. Cheng alichoamua kuweza kufanya kuweza kuambia askari wa polisi kwamba warudishe majeshi nyuma. Hapa hakuna kitu. Ndivyo alivyoamini. Unamaanisha nini kwamba polisi waweze kurudi nyuma?
局长让你马上回去。我这就回去。
Ni wakati wa kuondoka tu.
你这辆车在这留守，等我命令。
是。哎，警察，
Sasa ni wapi mnapoweza kwenda?
我该干什么？
Vipi kuhusiana na huyu mwanamke? Wewe amka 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 amka, ukifa ni hatari. Oya. Fue mrembo wewe.
没什么，
上天要求我
Alikuja kuripoti kwa mheshimiwa.
24小时。
用不了。
Amba huyo
妹妹，我今天就要交换。
ndio aliweza kumkamata dada yake.
局长，
Na mtu target yake kubwa tumeshaweza kuitambua kwamba nini ambacho anakihitaji. Lakini kama serikali, cha kwanza si kumwachia mhalifu, bali kuhakikisha tunapambana na mhalifu.
没你就没用了。
Mtaalamu kwa mbali wakati anacheki kupitia binocular alifanikiwa kumwona Husani. Akicheki hapa kuna pasa za polisi, alafu iko karibu na ile jengo. Sasa nataka wale polisi waweze kutoka pale. Tatokaje? Kwamba akicheki anamuona mpenzi wake yule pale ni mawenge tu. Naona binti amekaa pale, kumbe kuna njemba na sura ngumu ndio imekaa pale, ni mawenge yake anampungia tu. Binti mrembo kinyama. Kumbe ni mnyaturu mmoja ndo amekaa hapa sura ngumu. Nini? Yuko na kanyani chake. Mengi sana alikuwa akiweza kukumbuka utani wake,
挺甜的，
ahadi alizokuwa akiweza kumpa,
在最开始的时候都是最美，
na binti aliweza kuridhia kuweza kuishi na jamaa kwa wale aliokuwa nayo,
平
na akiahidi kwamba ataweza kumlinda mpaka mwisho.
道的。
Lakini leo anajilaumu kwamba nafasi ya kuweza kumlinda binti haipo tena.
味。
Yupo sehemu yenye hatari, hajui kwa alipo anateseka kiasi gani.
甜甜的。
Simu inaita. Kapigiwa simu.
你是黑？
Ndio.
大爷，
Ni Fundo kampigia simu.
我这儿，
Alimwambia kuna kitu inabidi uweze kukifanya. Uko wapi? Unaongelea wapi? Kama unaniona, sema.
老子，
Ambaye kuona vizuri, lakini mpenzi wako unaweza kumtaka, ni lazima uweze kutii masharti kwanza.
帮我
Poa, nitafanya chochote.
只要小慧安全，
Hapo ulipo.
干什么都行。
走走。
Alimwambia sogea mbele. Piga hatua kadhaa, sogea mbele. Nitakwambia kipi cha kufanya ili uweze kumpata mpenzi wako. Kufika mahali akamwambia asimame, alafu alimwambia hesabu 1 mpaka 3. Yaani 1, 1 2 3. Ahesabu kwa sauti. Yaani watu wamchukulia kama kichaa fulani. Watoto watashangaa hata polisi walikuwa pale. Huenda wakatoka na kuweza kwenda kumtoa pale. Yaani lengo la Fu ni wale polisi waweze kuondoka pale chini. Sasa anamtumia mtaalamu. Walivyotoka achana naye bana, huyo ni kichaa, wewe achana naye. Rudi kwenye gari. Polisi wako kwenye patrol.
好了，
Vizuri vizuri. Sasa sikiliza.
抢个包。
Nafikiri hapo ulipo inabidi uweze kufanya kituko chochote kitakachoweza kufanya wewe polisi wakufuatilie au waondoe polisi pale.
那你的
Sasa Alichomwambia binti, anamwambia nataka nikuibie hiyo. Wewe ni mpumbavu nini? Niko serious. Unataka kuniibia? Binti akaanza kumuita mwizi, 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 mwizi. Polisi wakawasha gari.
你家老三救不了你，咱俩玩玩。
Kwa jamaa anataka kumbaka binti.
哎，陪哥玩玩。
Ni kosa. Binti kamsukumia huko. Unataka vita na mimi? Ngoja nikuonyeshe. Kapigwa buti na mwenzake.
你干嘛？
Unafanya nini? Wewe uone unachokifanya?
这女的不能动。
Si mwanamke tu kwa hiyo. Hatujamleta mwanamke hapa kwa sababu kuweza kubakwa. Huyu ni hazina mimi kuweza kumpata ndugu yangu. Sasa kwa nini unataka kuweza kumfanyia upuzi kama huu? Sio wakamshiana. Jamaa akisema anambaka, anataka kumpima fu. Kiduku ni hatari. Cheki shughuli sasa. Wenyewe kwa wenyewe wanafuana. Kisa mwanamke. Baba. Huyu sio mtama, ni mpunga. Hello. Kapewa. Mwagia mchanga. Ngumi ya maana. Fu alikutana naye. Hello. Bado ni su. Tupa mapipa huko. Wakati anashangaa, kasogezewa moja. Komba. Chomoka na tofali. Sasa una bahati. Chapa kisawasawa. Kula bonge ya mtama. Nataka nikuue bwana. Hujui majukumu yako na sipendi kuweza kufanya kazi na watu wenye tamaa.
不论我什么事，
Sasa kwa usalama wako ni bora ujitoe mwenyewe. Samani bibi, utanisamehe kwa hili, lakini lazima nikutie ngeo kakako aweze kutimiza yale naweza kuyataka. Akampiga taruma kidogo, afu akampiga picha ikatumwa kwa kaka yake. Dada yako ataendelea kuweza kuteseka kila dakika moja kama utaweza kumleta ndugu yangu. Sasa atamtoaje hapo hospitali? Chenge anachanganyikiwa. Mheshimiwa baada ya kuweza kuja aliomba watoto waweze kutoka hapa.
通知医药小组集结待命，抓捕黑友。我会直接跟局长联系。你们几个收队。
我走了，谁留守啊？
Alichoweza kuambia ni kitu kimoja. Wewe nenda kajipumzishe. Shift nitaikamata mimi. Kwa hiyo akabaki hapa mwenyewe. Mpango nafikiri ni kuweza kuondoka na dogo ili kwenda kufanya mabadilishano.
我不干，把钱给我。
好，我奉陪到底。我告诉你，你们赢不了的。
Anasema vyovyote itakavyokuwa.
事儿没办完，没有你的钱。
Jamaa na hapa kule Cheng kwamba lazima wakamate tena. Fu alimwambia jamaa sepe, akimshikia na bastola kabisa, kwamba hawezi kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye ana tamaa na washagombana. Kwa hiyo ondoke afuate mambo yake ya swala la kuweza kumpata ndugu yake, anajua atafanya nini. Akabaki na binti Cheng, naye inabidi kuweza kufanya yake. Anageuka anashangaa mtoto wa kike yupi, kumbe binti kaamka ana escape. Wewe ha! Akisepa au ni noma. Nataka kwenda wapi? Kampakia kwenye gari kabisa. Alipocheki kitandani akajua yes, kama ndugu yake yupo kitandani alafu ambulance ndio ile kule inangoa, ni wakati wa kuweza kukutana Cheng kwa ajili ya kuweza kufanya mabadilishano. Mwanaume ajui ni kipi cha kufanya, ajui binti atampata pata vipi. Amechanganyikiwa, amekosa furaha kabisa. Hausan alibaki kuangalia picha Most Wanted. Huyu ndo kaweza kumkamata mpenzi wake. Alichana kwa hasira tu. Serikali ya kujitegemea hiyo. Akiangalia picha zinazidi kumchanganya na kumkumbusha mbali, anapata machungu mno. Hiyo wanaita He-Man 2. Na hii ndio final sehemu ya tatu ya kumaliza kibarua kabisa. Mwanaume mtu.
老三，
Alipigiwa simu. Taarifa alizopewa alishangaa sana. Hapa ilikuwa ni sehemu ya kuweza kukutania katika daraja ile ambalo linaonekana bado halijaweza kumalizika kati ya Fu pamoja na Cheng. Haonekana kuja na ndugu na jamaa kaja na binti.
把枪放下。
Dadako hapa, ndugu yangu, inabidi uweze kumwachilia haraka. Kitendo cha kumwahi wakalimana chuma. Kama inavyoonekana, Cheng ilionekana kumaliza maisha Fu. Alitabasamu kwa sababu aliweza kumsaidia dada yake. Dada ikaonekana kuwa salama salimini, lakini naye akapoteza maisha. Lakini yote ni mawazo ya Cheng. Kama akifanya hivyo, nini kitatokea? Anaweza akamsaidia dada yake, lakini mistake ikapelekea maisha yake naye mwenyewe pia kutoweka. Kwa lazima kutumia akili ya ziada. Baba yuko na bike speed kuliko Passat. Anawahi eneo la tukio kwa sababu kashaweza kupata taarifa watu wanakwenda kukutana wapi, na ndiko mahali mpenzi wake alipo. Hausan wewe, bike inapigwa fimbo kinyama nyama. Fu anakuja, maana namuelewa sana huyo askari wa polisi. Ni hatari sana kwenye masuala ya pipe, licha ya kupambana tu. Ngumi anazijua, lakini ni sharp shooter wa hatari. Kwa hiyo hilo anafahamu. Kila mmoja akajipanga kivyake. Jamaa alipoweza kuchungulia kweli ndugu yake yule pale kwenye ambulance. Mtaalamu ana bastola. Kitoa uso tu imekwenda na maji. Wapo darajani mzee. Sio daraja la Kigamboni, darajani. Akachomolewa. Fua kutoka, sio boya, yupo nyuma ya gari. Nenda nenda. Hataki kutoa uso. Anajua hilo balaa vizuri. Wanaume wabishi wako hapa. Piga wagaragaza. Ubishi ubishi. Kuna asiyetaka kukamatwa ni bora kufa, lakini sio kukamatwa. Lakini kila mmoja kajipanga.
安队长，你是警察里枪最
Aambia dadako huyo hapo.
软啊！
Ni jambo la kuweza kushukuru sana.
哥，
Kaka, ni bora usingekuja.
女人，
Anaambia pole.
让她来陪你。
Unakufa na dada yako hapo ulipo kwa sababu nimemfungia bomu ambalo limebakiza sekunde kadhaa.
别乱动，
Nini kitakachoweza kufata? Utasikia tu poof.
就是能把人炸成两半。
Utakufa wewe na dada yako. Mimi nitasepa.
哥，把我手解。
Ni boom. Dada anamwambia kaka, ondoka. Kama ni kufa mimi nitakufa nalo mwenyewe. Ondoka.
哥，对不起。
Msukuma kaka yake, binti anarudi. Anamuita bibi, anarudi kule kule kwa gaidi. Anamka kapigwa chuma mguu Cheng. Kufika mahali binti alianguka chini akijua sasa ndo anakwenda kufa. Kubaliana na matokeo. Lakini bomu kulipuka. Kafunguka mfuniko akatoka panya. Mchezo alichezwa na ule binti ambaye alimzunguka. Mabomu anaweza kutumia mengine yanakuwa ni ya bandia tu. Jamaa alijua amechukua bomu ambalo ni sahihi. Hata bastola zingine ambazo anakuwa anatumia zinakuwa si bastola kama unavyoweza kuziona. Chomoka kapigwa chuma naye akamtembezea. Piga nikupige. Chapa, jamaa anakuja. Halo. Hapa pazito.
警察，
Cheng anapiga chuma zimeisha. Anaambia leo huwezi kupona. Na nilishakwambia Kuna siku nitakubeng. Anageuka mtaalamu anakuja huko, anaita tu jina la mpenzi wake. Kuja spidi na baiki, kamwona mhalifu yule pale, lakini kasahau kwamba mhalifu ana bastola. Hu hu. Kana mpumbavu, mbona anataka kufa na kasi kumweka katika ratiba watu wa kufa. Sina alipigwa kitu. Kwa heri. Hukuwa katika ratiba wa mimi kuweza kukua wewe. Yaani kuwa katika ratiba ya watu ambao wanataka kuweza kufa leo. Anaambia nilikuwepo na bulletproof jacket. Hakuna risasi iliweza kunipiga ikaingia zaidi ya mkononi na ya mguuni. Anapiga risasi naye zimeisha.
游戏结束了。
Pumbavu mkubwa. Ah, wewe akajisogeza akapigwa pingu. Cheng naye akajiunganishia mkononi sasa. Kama ni kusepa sepa na mimi. Lakini utakaa hapa mpaka kieleweke. Huo ndo ubishi na undava, bado ngoma nzito. Anapiga simu polisi waweze kuja kwamba tayari amefanikiwa kuweza kumkamata Fu. Wapo darajani. Hali ni mbaya. Hii ngoma kweli imeisha. Kirahisi rahisi Fu akubali kuingia kwenye mikono ya askari wa polisi. Alishapaga ujamaa hata mkamata. Sasa game juu ya game. Kiduku hakusepa. Ishu yote ni kwamba alikuwa akiweza kuisikilizia na alijua mpango utakuja kuweza kuishia hapa darajani. Mpango wake na yeye ulikuwa ni kuweza kufukuzia pesa. Huyu hapa. Shida yake ni pesa. Mmeshamalizana aje kuchukua zake pesa asepe. Kilaini. Nani kasema? Binti kazimia kwa sababu anajua maisha yake kweli. Kushnei. Hawa wametuliaga tu hapo. Huyu kafa eh?
你不是玩
Kaka pole sana.
老三？
Yaani kwa kufanya kazi yote ngumu na kuja kuweza kufa kirahisi namna hii. Huku babako naye anaamka. Hauzani kumbe hajafa. Na alipigwa risasi. Lakini ile risasi Kiduku mwenyewe anashangaa. Marehemu anaishi nini? Kibo? Huyu vipi? Kumbe risasi ilitua kwenye kile chuma ambapo alikiekaga na kuanza kutumia kama silaha. Akashangaa huyu nani? Yeah! Alafu mpenzi wangu si huyu hapa chini, imekuwaje? Kiduku anaangalia huyu jamaa. Wewe ni nani? Mimi sijui. Nimekutana na ajali hapa. Ah, usiseme hujui. Wewe ndo umetabicha ananiambia, mimi nimekuta tu balaa hapa. Wewe ni nani? Mimi sijui. Ondoke. Hujui kivipi? Wewe umefikaje hapa? Anasema ikaona ajali ndio maana kaja hapa.
我来晚了，谁打你了？你没事吧？
Anamwamsha binti.
我一定来。这是
Hii nini?
还有啥？
Tawa vipi?
出什么事了？
Nini kimetokea hapa?
好玩。
Baba akaja kukomba pesa. Anasema baba, tumebahatika pesa hii. Pesa lakini wewe mbona kama mhalifu wewe? Alafu hichi kidani silimpa mpenzi wangu. Kwa hiyo asubiri.
这个
Hicho kidani cha huyu mwanamke umekitolea wapi? Ah, nilipofika tu nikakichukua. Wewe chukua basi. Hakunaga hiyo. Na wewe ni wale wale. Limfua. Chapa. Wewe. Ha. Wewe ni Mr. Everything. Umemaliza? Umekufa baba Kiduku.
我说过，
Umekufa.
让你们这帮坏人。
Sasa tamuonyesha hiyo ndo adhabu hiyo. Chuma hiyo. Ifuliwa. Hii ni kwa wale wote wahalifu. Na kosa lako ni kugusa kile mwanamke wangu nilichompa. Shida ilikuwa sio pesa.
我规矩的日子，我想要简单的爱情。坏人在捣乱，
Lakini Fu bado inaonekana kwamba ni mzima. Akachomoa chuma fulani kufungua pingu na kusepa.
打架，大家就是我老三的，
Baba bado anasomewa risala na sheria zote.
永远会战胜邪恶。
Cheng anashangaa kabakiwa na pingu mwenyewe, Fu hayupo. Anakuja kucheki, hey! Ambulance inakuja akamsaidia mpenzi wake. Biashara kidogo ikaishia pale. Mwamba akachukua begi ya pesa,
哥来接你了。
ambia ndugu yangu tunasepa wote. Anageuza gari, anahitaji kuescape. Kuondoka haiwezekani, kwa mbele anaona askari polisi wengi wa kutosha. Alafu hapo darajani, kumbuka mbele daraja halijamaliziwa. Itakuwaje? Mbele yuko polisi mbishi, naye hajakubali, kasimama upya. Cheng yeye na Fu mpaka kieleweke. Fu akaona hapana, kuliko akamatwe na askari wa polisi.
醒醒！
Kama ni kufa bora afe. Kama katika ile game atafanikiwa kutoka, atoke akiwa hai. Sasa ni uso kwa uso mzee. Fika mara kamkataa. Wanaangaliana uso kwa uso mzee, afu ngoma ndio hiyo inayopa. Mbele kuna bonge ya korungu. Huyu vipi? Akaipeleka gari moja kwa moja baharini. Kupona hapo ni ngumu, watu wakajua basi hao wameamua kujitoa sadaka ya kufa kuliko kukamatwa na askari wa polisi. Kumbe mpango ni mrefu wa Fu. Alishajipanga vya kutosha.
好样的！
Alikuwa na mtungi wa gesi na maski maalum ya oxygen kwa escape chini kwa chini.
警察来救他。
Na binti alishatambua hili swala, akamwambia Usan, huyu mtu ana mpango wa kuhitaji kuweza kuescape moja kwa moja ndani ya gari yake, na maana kwamba ana vifaa vya kumfanya aweze kuondoka hapa. Ana oxygen ambayo itamfanya kuweza kuescape moja kwa moja hapa. Leo ngoma ilivyoweza kushuka mpaka chini, akachukua oxygen akamtoa ndugu yake kwa lengo la kuhitaji kuweza kusepa naye, lakini tayari mdogo wake alishapoteza maisha. Sasa mtaalamu baada ya kuweza kugundua kwamba watu wao wanataka kutoroka, akaona pana haiwezekani, lazima kudhibitiwa kwa sababu ni wahalifu. Ausani anaamua kuweza kujitosa kwa sababu kwenye maji ni sawa na samaki. Alikuwa akipenda sana kuogelea. Kashuka ukoko mzima mzima, hakuna mhalifu anaenda mahali leo. Lengo ni kuweza kumdhibiti Fu. Fu anagundua kwamba ndugu yake tayari kashaweza kupoteza maisha ambaye aliweza kumpigania sana. Aliamua kumsindikiza tu kwenye maji kwa kumwaga, lakini anakumbuka ni watu ambao walikuwa wanapenda sana kuweza kuogelea kwa pamoja, lakini leo ndio hivyo, ni marehemu. Inabidi kuweza kumwacha tu kwenye maji, hakuna njia nyingine. Biashara imekwisha. Sasa ni kuescape na pesa kuliko kuingia kwenye mikono ya askari polisi. Ila kabla hajaenda mahali yote, Kicheche anatimba. Hausan. Mpambano unaendelea. Tolea ile oxygen, upigwe mkono. Vuta kisu. Alimzidi maarifa. Jamaa kuogelea hawezi. Kumnywesha maji tu. Mtungi wa gesi ndio umekwenda. Piga bonge ya kabali. Biashara ya Fu na yenyewe ikaishia pale pale. Kazi nzito inafanyika na kijana ambaye huwezi kumtegemea. Kazi ambayo polisi waliweza kuishindwa, lakini kwa sababu
影兵的经过
ya kazi ya kuweza kujitolea na kuweza kupenda taifa lake, majukumu yote aliamua kuweza kuyabeba, na hivyo ndivyo aliweza kupata ushindi, na hata ile pesa iliweza kuibiwa Ikafanikiwa kuweza kupatikana.
正义，
Ndio pale mwanzo picha inaanza, unaona katika bahari kuna pesa zilikuwa zikiweza kutapakaa baharini, noti.
每天
Sasa jamaa kwa amekuja huku anasoma risala kwa mgonjwa. Shemeji, ngoja test mguu wake kama uko poa.
吃药，
Kaupa! Samani, ni bahati mbaya. Huu mguu chuma. Mpumbavu umeniumiza.
还
Lakini sikuwa na nia kuweza kupiga. Ni katika swala la kuweza kutoa tu zanangu. Hey, nafikiri mambo yalikuwa freshi, kazi kaenda poa, ushindi mkubwa Hausan ndio aliweza kufanya, kazi ya polisi ikaweza kuwa rahisi mwisho.
是
Hivi ndivyo alivyoweza kumaliza kazi yake
存在的。
na kofia yake pamoja na nyota kubwa, akipiga saluti kwa kile alichoweza kufanya, likifurahia mno. Hii ndio heshima alikuwa akiweza kuitafuta siku zote ndani ya taifa lake, angali aliweza kudharaulika kwa kazi alikuwa akiweza kuifanya ya quick service delivery. Kuja kuweza kudhibiti wahalifu waliweza kuisumbua serikali kwa muda mrefu na matukio ya benki alikuwa akiweza kupigwa kila wakati. Ni mwisho katika moto mkali alikuwa akiweza kuita He-Man 2. The King. Ni kwamba sina la ziada hapa. Nafikiri ni wakati wa kuweza kukutana katika mashine nyingine kali zinazoweza kufuata, na single movies zitaendelea kuweza kutoka zingine kali tu siku hadi siku. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika nyingine kali. Bye bye.
在每个征战的沙场，胜利是必须做到的事情。
拿到了。我不是所谓君子，不需要什么面子，在痞子骗子面前，我是锋利的刀子，是不是有了胆子也就成为了傻子？
好了，就这么着吧。
就这样一直到老。